Haleluya. Nataka niseme hivi, katika ushuhuda wa mtu Mungu huinuliwa na kutenda kazi zaidi katika maisha ya mtu yule yule anayeshuhudia. Ni katika ushuhuda Mungu wetu huinuliwa na kutenda mambo makubwa zaidi kwa mtu yule yule anayeshuhudia. Kanisa, tuko pamoja? Haleluya. Sikiliza. Nataka nikufundishe maana ya ushuhuda. Nataka nikufundishe thamani ya ushuhuda. Nataka nikufundishe ubora wa ushuhuda. Kwa nini Mungu anatenda mambo mengi mno, lakini watu wanaoshuhudia ni wachache? Kwa nini Mungu anatenda mambo mengi mno, lakini watu wanaoshuhudia ni wachache? Na kwa nini hawashuhudii? Wamefunikwa na roho ya uoga, roho ya aibu, roho ya hofu, roho ya uoga, roho ya kuhofia usalama wao. Bwana Yesu asifiwe. Na vyote hivi ni kazi za shetani. Ni kazi za shetani. Hofu inatoka kwa adui, uoga unatoka kwa adui, aibu inatoka kwa adui. Na nielewa mpendwa? Ni kwa neno la ushuhuda Mungu huinuliwa na shetani huaibishwa. Tuko pamoja? Watu wa Kristo wanaposhuhudia, watu wa Mungu wanaposhuhudia, wapendwa wanaposhuhudia, maana yake wanamuinua Kristo juu aliyetenda. Halafu shetani aliyekuwa anafanya ile vita wanamwanika, wanamwaibisha. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa mfano, mama mmoja hapa akashuhudia habari ya mapanya yaliyokuwa ndani ya nyumba yake, lakini kupitia maombi mapanya yakafa, wala sio kwa dawa, wala sio kwa mtego, wala sio kwa kitu gani, kupitia maombi, kupitia ibada za moto, panya wa kichawi, panya wa kipepo, panya wa giza wakafa. Panya gani utaongea maneno tu katika jina la Yesu, mapanya yaliyo Mungu, mapanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mapanya. Eti asubuhi ukute amekufa hadi anaoza. Maneno. Nielezee mwanasayansi alafu atupe majibu, inawezekana? Haleluya! Nataka niseme haya ni moja ya matendo makuu ya Mungu anayoweza kutenda kwa utukufu wake Jehova aliye hai. Haleluya! Kwa hiyo, kwa neno lile la ushuhuda Mungu anainuliwa, Mungu anapewa sifa, Mungu anashangiliwa, uwezo wake unainuliwa. Lakini waliokuwa wanatumia wale panya wanaaibika kusikia panya wao wamekufa kwa maombi. Wanaaibika. Wachawi, waganga wanaaibika kwa sababu vitu vyao ambavyo waliviweka kwa siri vimejulikana, halafu vimeuawa. Haleluya! Kwa hiyo ni ushuhuda unamuinua Mungu aliye hai, ni ushuhuda unamwaibisha shetani. Na ndio maana pepo, shetani, wachawi, waganga, mizimu, ni kweli unaweza kuwashinda na ukapiga katika ulimwengu wa roho mpaka ukapokea muujiza, lakini anakufunga usiushuhudie. Maana yake ni kweli Mungu ametenda, usimwaibishe. Tuko pamoja? Yaani ni kama anasema, mwenzangu, ni kweli mimi ndio nilikuwa nakutesa, lakini nifanyie siri, fanyie siri. Si ndio? Nifanyie siri.
Siri. Sasa nifanyie siri, anakupiga roho ya uoga, anakupiga roho ya hofu, anakupiga roho ya aibu. Kila ukitaka kumburukuta ukashuhudie, anasema aya, utajichora, utajichora. Bwana Yesu asaidie sana.